Okay, bane, what's up maniga? Hii hapa ni TWM na mimi naitwa Ronny Nyomvinyo aka Kantu Dede. Nyuma ya kamera ni mtumbadi sana Justin. Bane, leo sikupenda sana kuchelewa ile mbaya mbaya sana. Nilitaka nipige mastori na jamaa fulani ambaye amepaa sana kwenye movie ambayo inaitwa School Game. Jamaa yetu sana huyu tumemkubali sote. Tukiangalia comment ni nyingi sana. Pia YouTube tunaona video inaendelea kusawazisha kwenye masafa yake ambayo inaendelea kupigwa na watu wazima, na pia tusisahau jamaa yetu ameigiza kwenye movie nyingi nyingi tofauti tofauti, na pia movie kabisa ambayo ametisha sana ni movie ambayo inaitwa School Game. Hivi sasa na siku 3 tu kama itoke, lakini tunaona inapaa sana, inaenda sana YouTube, inasawazisha sana uwanja. Hawa ni mastaa ambao tunawakaribisha hivi punde, wanataka kuanza kufika fika kwenye zile engo. Mwanangu, mambo vipi bwana? Mambo ni sawa?
Shwari bro. Yeah.
Ni sawa kabisa.
Yeah, mambo ni fresh bro.
Tangu upige movie kama na ile au uigize movie na ile, unajisikiaje bwana?
Ah, mwanangu, sio poa.
Sio poa.
Sio poa kwa sababu watu walivyonipokea bro. Ah, inapokuwa nikipita tu njiani. Kipara, kipara. Ah, yeye inakuwa ni ile hali ya mtu anajijengea, ushazoea kupita katika mazingira hii, wewe unapita, watu wanakuzoea kawaida.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa hivi nikipita, watu wanakaa wananiangalia. Mpaka muda mwingi sana nashinda ndani. Kweli kabisa.
Ushaanza shinda ndani mwanangu. I say, vipi marafiki zako wanakuja pale kukuona ni?
Ah, kweli marafiki wanakuja pale tunashinda gate, mmoja tunapiga story moja mbili tatu. Muda tizi ukienea, mimi naenda tizi.
Nenda tu.
Na mara nyingi natumia sana kujificha.
Ushaanza jificha mwanangu.
Kabisa.
Kwa movie moja tu ushaanza kujificha.
Kwa hivyo moja bro najificha.
Hatari sana. Bwana, wewe ndio kipara wetu wa hapa kwetu nyumbani sasa hivi, na tukiangalia movie imeenda sana. Na pia vile vile, vipi ulivyopiga movie kama na ile nyumbani walikupokeaje?
Maza ilikuwa ni juzi ndo aliona movie.
Yeah.
Maza anakomentije? Anasema sijui wewe umepewa sehemu za kulialia tu, sehemu za kulialia ndo za kwako tu. Kwa nini usikupatie sehemu nyingine kama sehemu zile ambazo pia Fireboy nini, nitakuwa nafurahi.
Ndio. Ndio.
Yeye Maza mwenyewe anazoea katika mazingira, mimi kulia kwanza kwangu ilikuwa ni vigumu sana nyumbani. Sana shangaa huku sasa kwenye nani?
Ni vigumu sana.
Nalia movie mwanzo mwisho tena mimi nimelia.
Kwenye movie unalia sana.
Maza alishangaa sana. Lakini nashukuru alipokea vizuri sana.
Asante. Tungeangalia kwanza kwenye background yako hapo nyuma awali, vipi life yako style, na pia ulivyoanza kuigiza ulianza lini?
Mwaka ambao nilianza kuigiza.
Yeah.
Sijui ilikuwa ni 2019 ile. Yeah, ilikuwa 2019 ile nakumbuka. Kama kumbukumbu zangu hazipo sahihi. Ila nilifeli hapo mbele kidogo. Nikawa nimeacha kuigiza.
Yeah.
Nikuacha kuigiza ikapita kama miaka mingapi hivi. Mwezi wa 12 sasa mwaka jana hapo.
Yeah.
Brighton akanitext. Akaniambia anahitaji nijiunge kwenye kundi lake. Maana hata hapo zamani 2019 nilikuwa tena kwenye kundi lake. Nikawa nimeacha. Brighton akawa anaendelea, amepiga mamovie kama jinsi watu wanavyomfahamu.
Ndio.
Ingekuwa tena mimi niendelea tu kipindi kile. Ah, huenda na mimi ningekuwa nishakuwa star sana.
Tayari?
Yeah.
Asante sana mwanangu. Kwa hiyo background kwanza yako ya nyuma kabla hujaingia kwenye maisha ya uigizaji.
Background, mimi nilikuwa mwimbaji.
Mwimbaji.
Yeah, nilikuwa naimba bro.
Mwimbaji gani?
Mwimbaji wa nyimbo za hapa kwetu camp tu, sijui tutazihitaji. Kama tutaziita Bembe tuze old, sijui tutazihitaji. Yeah, hatuwezi kufanya Bongo Flava hapana.
Asante.
Sio Bongo Flava, hatufai Bongo Flava.
Sio Bongo Flava. Kweli. Asante sana. Na pia vile vile tukiangalia kwenye maisha yako ya uigizaji, kwa sababu waigizaji nyinyi mkianza kuigiza hata hapa hapa hivi unadhani kwamba tunaigiza yani.
Hapana.
Si mnasemaga eti popote pale?
Ah, popote tunaishi.
Asante. Watu wengi sana walipokea movie vizuri, na tukiangalia kwenye comment tunaona wewe ndo umeenda sana. Vipi kwenye ile movie wewe ndo star? Kwa sababu watu bado hawajapata picha vizuri ya movie.
Kwa comment za watu wanavyoongea, mimi ndo star kwenye episode ya kwanza.
Yeah.
Episode ya kwanza mimi ndo star. Yaani mimi mwenyewe nikikumbuka hata Brighton alivyokuwa akiongea, kuna watu walikuwa wakimuuliza. Alafu mimi nilikuwa naye, wanamuuliza vipi nani star kwenye ile movie? Yeye alikuwa anazungumzia sana Tini ndo star. Tini ndo star. Na tena jinsi ilivyo movie ilivyokuja kutoka.
Nimeonekana kama star episode ya kwanza. Yeah, ila mimi sio star kwenye ile movie.
Wewe sio star.
Yaani part ya master. Kwenye ile part ya master mimi nipo.
Asante. Tukiangalia vile vile kwenye movie ile. Movie ilianza ya kwamba hapa mwanzo kuna mzee ambaye anashikilia kibegi fulani hivi. Hatujui kama alikuwa anatoka wapi na anaenda wapi. Sasa kukatokea wa vijana wawili wanavalia zile jezi za Squid Game. Sijui kama ushafuatilia. Ya, na bunduki, yani silaha walikuwa nazo mkononi, wakachukua wakamuua ule mzee, afu wakachukua ile begi. Lile begi kwanza lilikuwa nini?
Mimi sijui nikwambiaje kuhusu ile begi.
No.
Ila hii movie ni drama. Hii movie kama ni drama, ni kama movie zile za Korea. Unaweza kucheza movie za Korea, mkacheza sijui ni watu watatu, Debande yuko hapo, Sterling yuko hapo, lakini utajua Debande ni nani. Mauaji yanatendeka, wewe usijue Debande ni nani. Ndio kama hii movie utakuja kujua Debande dakika za mwisho kule. Na hii
Muuaji ni mtu wa dakika za mwisho
dakika za mwisho ndio utakuja kujua hata ile briefcase ambayo ule mzee alikuwa nayo, utakuja kuona dakika za mwisho kule kilitokea nini, na huyo mzee alikuwa anatoka wapi, alikuwa anaenda wapi. Mtakuja kuviona mbele. Ya, na mtaelewa.
Kwa hiyo kwenye kile kibegi kuna fumbo fulani.
Na fumbo, na ndio maana movie ilianza pale. Watu wengi wanajiuliza yule mzee kwa nini amepigwa risasi na wale watu walimnyang'anya kwa nini? Na movie tena tukaenda kuonyesha movie tena shuleni.
Shuleni.
Movie kaenda kuchezeka shuleni.
Jamani, gani?
Kwa nini Kwa nini ule mzee pale? Na kwa nini sianzie shuleni? Ndio niliwaambia movie ni drama.
Asante sana. Kuna clip ambayo inavuma sana, clip ambayo inakutrendisha sana wewe kama Kipara wa Norman. Imekutrendisha sana na pia watu walishindwa kupata picha kwenye, kuna clip mbili ambazo zingeendana wangezitia sehemu moja. Kuna clip yako ambayo ilianza unamwambia ule demu kwamba naona unajitesa sana na mtu ambaye asiyekupenda. Na pia vile vile mimi naumia sana nikikuona wewe unapolia. Hiyo clip ndio ambayo imeanza. Tukaoneshwa sasa Linda anamlilia yule jamaa, bwana mimi nakupenda sana. Baada ya hapo yule jamaa akamjibu kwamba mimi siwezi nikakupenda wewe kwa sababu nikikupenda wewe unaweza ukalia zaidi ya hivi ambavyo unavyolia hapa. Hizi clip mbili, kwa nini ile ya kwako ianze na kwa nini ya ile ya Linda isianze mbele ya ile ya kwako?
Ni kutokana na director alivyopangilia scene.
Ndio.
Na director ndio anajua muongozo wa movie yake.
Ndio.
Ya, mimi siwezi kusema eti ya kuwa angeanza movie, angeanza ile clip yangu mimi na Linda.
Naam.
Alafu ndo anafuatilia Fireboy, hapana. Inakuja kutokana hivi. Watu wengi wanavyodadisi, anasema mimi pale na Linda tulikuwa kama tunaelekea nyumbani.
Ndio.
Nasikia tulikuwa na pale
Ndio inavyoonekana, ndio.
Fireboy na Linda na mimi nilitokea pale, tulikuwa bado tupo shuleni. Unasikia? Sasa hivyo kulipita clip ya walimu hapo.
Ndio.
Yaani ile kitu iko hivi. Bana iko hivi. Pale kushapita day.
Ndio.
Siku imepita.
Ndio.
Ndio maana ile clip nyingine ikaonyeshwa.
Ndio.
Ya ile Fireboy yani itendeka kama jana.
Ndio.
Itendeka, ile yangu itendeka kama jana afa Fireboy ikatendeka siku nyingine.
Ndio.
Ya. Sio kwamba ni siku ile moja, hapana.
Sio kwamba ni siku moja.
Ya.
Ili kuelewesha watu kwa sababu comment ni nyingi sana. Kwa nini hii movie mbona ipo kama ipo mbele afu tena ipo nyuma, kwa watazamaji wale ambao wanaelewa movie zaidi na wale ambao wanafuatilia movie. Tulipata comment kama sisi media. Mbona hii movie, mbona vipi msidadisi kitu, mbona kama movie haieleweki, school game, mbona school game hatujapata picha kweli ni game gani sasa? Ni game gani ambayo mnamaanisha nini?
Yani hata hivyo kuna comment ambazo zimetendeka kule YouTube.
Ndio.
Kuna madada fulani wanakuwa comment kama ni wa Kenya wale.
Ndio.
Wanasema sijui kwa nini movie isiitwe School Love?
Yeah.
Wakati episode ya kwanza yote inaonyesha ni mapenzi tu.
Kweli.
Yeah. Ila mimi ngoja niwafunulie kasiri kidogo kalichojificha katika School Game. School Game bana, episode ya pili tunaachia kwanza kesho.
Ndio, episode ya pili.
Episode ya pili tunaachia kesho.
Mida gani?
Tunaachia kesho. Yaani wewe kubali tunaachia kwanza kesho.
Asante.
Tunaachia kesho. Sasa maswali mengine mtakuja kuniuliza baada ya episode ya pili kutoka. Ndio mtakuja kuelewa ni game gani ambayo ilitendeka pale, au movie ni school game au ni school love. Vyote mtaviona kwenye episode ya pili. Episode ya pili mna kitu mlichofunguliwa. Yeah. Nafikiri mtaelewa movie kama mjaelewa katika episode ya kwanza.
Kweli Linda atapendana na Fireboy?
Au wewe ndio utapendana na Linda?
Mtaviona.
Tutaviona mdogo mdogo.
Mimi siwezi kudana nakwambia ubuyu. Yaani kama ubuyu sasa mimi nakuibia tena nakwambia Linda kwa mwishoni atakuja kunipenda. Eti Linda kwa mwishoni atakuja kunipenda. Hapana. Wala siwezi kuambia Fireboy atamrudia Linda. Fireboy ukiangalia kwenye ile movie ana mtu wake ambaye anampenda nani? Ukiangalia hata kwenye trailer, ile trailer alimpiga Brighton ngumi, akampiga Brighton ngumi, Fiti Lady akampiga kofi. Yaani ni kama love iko hivi. Mimi nampenda Linda, Linda anampenda Fireboy, Fireboy anampenda Fiti Lady, Fiti Lady anampenda Brighton, Brighton anampenda Anna. Na Anna naye anapendana na Brighton. Yaani ndio kama inavyoongozana.
Oh.
Mzunguko wa mapenzi.
Kwa hiyo mtu ambaye anahangaika mle ni wewe wana
Mimi nahangaika mule. Nahangaika sana.
Nahangaika sana na mapenzi Labda ndio jinsi ambavyo upo hata kikawaida.
Nahangaika sana na mapenzi.
Hata kikawaida ndio unahangaika.
Kweli nahangaika na mapenzi.
Asante sana. Bana, hii hapa ni TWM, tunaendelea kusawazisha na leo tumemtafuta mwigizaji ambaye ametrend sana kwenye klipu za School Game ambayo imeandaliwa na Brighton Director. Tupo naye na kesho utamuona tupo naye hapa kwenye kipindi chetu hichi cha Kitamu Uipate. Bana, endelea kutufuatilia mwanzo mwenga na pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Pia vile vile tungetaka kujua kauli gani ambayo unaochukiaga director kufanyie mbele. Kauli gani ambayo waga unaona kama hii director hapa akikwambia kitu fulani lazima kabisa uchukie?
Haujui.
Hujui. Akwambie kama hujui.
Yaani director mimi akiniambia Tini hajui bana, Tini hajui. Ili kitu waga kinaniumiza sana na kinafikia mpaka hatua mimi nalia.
Kweli.
Maana mimi najua ninachokifanya. Yaani mimi kama igizo ni fani yangu.
Yeah.
Alafu director ananiambia Tini haujui. Hii kitu waga kinaniumiza sana. Bora unamuelekeza msanii wako unamwambia Tini hapo ulitakiwa kucheza hivi, ungetisha sana. Sio kumwambia msanii hajui. Unamkatisha tamaa. Yeah, kama director wengi wako hivyo, waache kuambia wasanii wajui.
Ndio.
Maana msanii anajisikia vibaya, maana ana kitu anachokifanya.
Ndio.
Pale akufuata, sijui akufuata wanawake wala nini. Ana ndoto zake. Mimi kama mimi ndoto zangu katika kuigiza.
Yeah.
Yeah, ndio hivyo bro.
Asante sana. Labda unaweza kuwa na lipi la kuambia watazamaji wa TWM na wewe pia wanaoendelea kukufuatilia kwenye Instagram, TikTok, wapi popote pale mtandao.
Kwanza wasichoke kunifuatilia. Maana kazi zipo nyingi sana.
Ndio.
Tukiachana na hii movie, kuna movie ya Blood tena na sehemu kubwa sana.
Ndio. Ndio.
Kwenye movie ya Blood. Kwenye movie ya Blood kwanza tena mimi ndo star.
Wewe ndo star.
Mimi ndo star kwenye movie ya Blood, yeah.
Bani jamaa yetu amefunguka hapa, amesema kwenye movie ya Blood yeye ndio star. Kwa hiyo usikose kumfuatilia popote pale ambapo ulipo na unaendelea kumfuatilia. Nchi yoyote ile, endelea kumfuatilia Tini. Wanakuita kwa majina gani katika usanii? Tofauti ya Tini kwanza.
Kwenye movie nimetumia jina la Tini. Ila mimi jina langu ukitaka kunifollow tu Instagram, TikTok, Tini Official. Ipo pale Tini Official.
Asante sana. Kwa nini sana wasanii wengi wanatumia majina ya Kiingereza?
Unajua jina, unaweza kuweka jina ambalo likashindwa kukubalika kwa watu.
Ndio.
Ile ukitumia jina la Tini tena nyepesi kusema mdomoni kwa mtu. Unaongea tu Tini. Kuna mtu anaongea Tini vipi? Fresh. Lakini unakuta mtu anaongea sijui malugha ya Kibembe haya. Sijui nani. Mara sijui useme majina gani ya Kibembe hapa ameniruka.
Ndio.
Ya, ndio hivyo unakuta jina nyepesi sana kuzungumzika sana.
Ndio. Bana, ulikuwa nami Roni Nyombinyo aka Kantu Dede. Leo nilikuwa naambatana na Tin Twiga, yani Tini. Bana, endelea kumfuatilia Tini, pia usisahau hii hapa ni TWM. Nyuma kamera anaitwa Justin. Usisahau kumfuatilia naye pia kumfollow kwenye mitandao yake yote ile ya kijamii. Na pia usisahau kwamba tuna Instagram yetu na tuna TikTok yetu, tufollow na sisi pia tukufollow back. Asante, popote pale ulipo endelea kutufuatilia mwanzo mwenga.